Nao, ndio maana wanapigwa. Lakini pia ni ardhi yao, wananyang'anywa ardhi yao kwa dhulma tu hivi hivi. Ulimwengu mzima umekaa kimya, yale mataifa yanajinasibu yana nguvu yamekaa kimya, yanafumbia macho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya chuki tu za kuchukia Uislamu na Waislamu wenyewe. Hawa hawa wanaojifanya wao ndio wasimamizi wa amani, ndio wasimamizi wa haki za binadamu, lakini jicho linapotazama Palestina wamefumba macho kana kwamba wao hawaoni, kana kwamba wamekuwa vipofu. Lakini ukisikia Tanzania wanakemea ushoga, wanasema Tanzania wanavunja haki za binadamu. Haki zipi za binadamu kama zile haki za kuuliwa watoto wadogo, haki za kuuliwa wachanga, haki za kuuliwa akina mama, haki za kuuliwa wazee? Ipi haki iliyokuwa kubwa kushinda kuuliwa wale watu wa pale Palestina? Yaani ni kutaka kuvunja tu, kuharibu tu ule mpangilio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipo siku watakutana na Mola wao na watakuja kujibu mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na watapata kibano mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu, nyoyo zetu, akili zetu, fikra zetu, maombi yetu usiku na mchana, tuwaombee wenzetu wa Palestina. Hawali wakashiba, hawakai kwa raha, wanakaa kimagutugutu tu, hawajiamini usiku na mchana. Sijui saa hizi kombora linaweza likadondoka hapa, sijui hapa tutadondoka wapi. Tunaona watoto wadogo wanalalamika, mpaka vitoto vidogo vinapambana. Mtoto anatamani amrukie askari wa Kiisraeli, yule askari anamtazama tu hivi. Sasa ikifikia hatua mpaka mtoto mdogo anakasirika, huyu wao unafikiri anakuwa na kitu gani? Tayari kashaanza kukuchukia akiwa mdogo. Akija akiwa mkubwa huyu, haya yote haya anayapitia ameshayaweka katika memory, atakuja kuyafanyia kazi akiwa mkubwa. Ipo siku haki itasimama pale Palestina, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo haki isipite muda mrefu, Mwenyezi Mungu aifungue tuone haki inatendeka pale Palestina. Mimi na wewe, kwa sababu tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumemwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume huyo ndo alotuambia almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Basi mikono yetu, vinywa vyetu tuvinyenyue kuwaombea wenzetu wa Palestina. Mwenyezi Mungu awanusuru na lile balaa lililowapata pale. La mwisho, kuna tahadhari. Idara ya hali ya hewa imetangaza kwamba mwaka huu inaweza ikatokea tsunami. Tsunami, wale waliozaliwa nyuma nyuma kidogo, iliwahi kutokea, ilikuwa inatisha. Mwenyezi Mungu anaonyesha uwezo wake. Sisi ile tsunami iliyopita kule kwetu, majabali makubwa yaliyokaa katika milima yalikuwa yanaporomoka ardhini, utafikiri kijiwe kimerushwa, lakini ni jabali kubwa linatoka juu ya mlima linaporomoka mpaka linaenda linaziba barabara. Ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ardhi yote imekuwa teke teke. Sasa tayari washatutangazia tsunami inaweza ikatokea mwaka huu, hususan katika ukanda wa pwani, kuanzia mikoa ya Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara. Tuchukue tahadhari. Kila mmoja anaishi maeneo haya achukue tahadhari. Haya ni katika yale ambayo anatuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya uweza aliokuwa nao. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile, kwake ni kawaida tu, huwa faalu ma yuridu, anafanya jambo analotaka kulifanya. Lakini wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatuletea yale matatizo, anatuletea ile mitihani ili atuangalie. Je, tuna mazingatio? Tuna fikra? Tujue ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuone kwamba sisi la haula lana wala quwa, hatuna hila wala hatuna nguvu sisi, mwenye nguvu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matetemeko haya yanayotokea katika nini, katika ardhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mazingatio, ni ibra, ni mawaidha kwetu sisi. Tunatakiwa tukae tufikirie yanatokea wapi haya.
Lakini sisi tumejikita, unajua hili limetoka hivi kwa sababu wataalamu wanasema kwa sababu ya kutoka hili ni hii na hii na hii na hii, lakini sababu kubwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumuombe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombi yetu. Kweli kama hiyo tsunami inakuja, basi ije, lakini isije na madhara. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwezekana isije kabisa, na la bado itakuja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie takhfifu hiyo tsunami isije, ije kutokana na madhara, isilete madhara kwa binadamu, isilete madhara kwa jamii. Sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakapoingia hiyo tsunami ikaleta taharuki, hata kufanya ibada tutafanya ibada kwa raha. Wewe umefiwa, sidhani kama utasimama iyyaka naabudu iyyaka nasta'in, moyo wako umenyenyekea kweli kweli, lazima utakuwa unashughulishwa tu na jambo. Sasa hivi tuliokuwa karibu karibu fukoni mwa bahari kule, tayari nyoyo zimeanza kutaharuki. Mtu anafikiria mimi sasa hapa ndo naondoka, naenda kukaa wapi? Familia niliyokuwa nayo naihamisha hapa, naipeleka kwa nani? Nani atanipokea hii familia? Tayari baada ya tangazo hili tu, tayari baadhi ya watu tushaingiwa na taharuki. Sasa katika taharuki zetu tumlilie Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Mwenyezi Mungu, ikija hiyo tsunami isilete madhara, ikiwezekana isitokee kabisa. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya hilo, anatuangalia tu nyoyo zetu tunafanyaje. Kubwa turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pengine matatizo haya yanakuja ni kwa sababu ya ile mipaka tunayezidi kuruka sisi wanaadamu. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wanaadamu ama waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yughayyiru ma bi anfusihim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu yale waliokuwa nayo mpaka wao waamue kubadilisha yale waliokuwa nayo. Mlikuwa mnamwabudu Mwenyezi Mungu mkaamua kuachana na habari kabisa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anakupelekeni huko huko mnakotaka. Sasa hivi maovu yameenea. Swala kama hili la ushoga, baadhi ya nchi tayari zishaweka mkono wao, zishatoa ruhusa. Na huku kwetu jambo la kushangaza kabisa, baadhi ya wetu, baadhi ya wenzetu, baadhi ya Watanzania nao hilo wanalishabikia shabikia. Ndugu zangu Waislamu, tunasahau tu, na tunasahau kwa sababu gani? Kwa sababu hatusomi vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laiti tungalikuwa tunapitia vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote, kuanzia Taurati, Zaburi, Injili mpaka Qur'ani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vimeelezea madhara ya huu uchafu. Mfano mzuri unatumiwa ni watu wa Sodoma, Qaumu Lut. Walifanya walioyafanya, lakini sote tunafahamu kitu gani kilichowapata wale mabwana. Enzi ya Nabiullah Lutu alayhi salatu wasalam, Lutu anapiga kelele, anawabembeleza, jamani, msifanye hivyo, mbona Mwenyezi Mungu amekuumbieni watu wa kuwaendea, amekuumbieni wanawake wazuri, kwa nini nyinyi mnawacha hao mnakimbilia huko upande mwingine, upande ambao Mwenyezi Mungu kaukataza? Lakini hawajamsikia Lutu mwanzo mwisho, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta kibano chake kwa wale mabwana. Eti leo hii na sisi kwa sababu tu Marekani imesema kama hamjapitisha hiyo sheria hiyo ya ushoga basi msaada mtakosa. Ndugu zangu Waislamu na wanadamu wa Tanzania kwa ujumla, riziki anayotoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio Marekani. Riziki anayotoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio Muingereza. Wao wenyewe riziki wanaitoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tusiache mila zetu, tusiache utamaduni wetu, tusiache kanuni zetu eti kwa kuogopa tutanyimwa misaada, tutaingia kwenye matatizo na wallahi tutaangamizwa. Adhabu itakaposhuka, kama hatujalipigia kelele hili, hatujalikataza kwa juhudi zetu, kwa nguvu zetu zote, ikishuka adhabu haimchagui huyu kafanya huyu hajafanya, wote tunaingia katika adhabu. Hesabu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutapambanuliwa. Hizo mila za wenzetu tuangalie zinaendana na mila zetu. Hawatupi riziki wale, riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipokuumba tu tayari kashakukadiria na kakuandikia riziki yako utakayotumia mpaka kuja kumaliza uhai wako.
Sio Marekani wala Mwingereza ndio anayekupa riziki, vinginevyo ni woga tu. Sasa tusio waoga, tumtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na msimamo wa kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kelele zao watapiga, lakini hakuna chochote kitakachotokea. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mapito tu, ni mapito tu hapa. Na kwa bahati nzuri, alhamdulillah, tumempata mama imara, tumempata mama mwenye msimamo, tumempata mama ambaye ana huruma na vizazi vyake, hataki upuuzi wa aina hii, na mara nyingi anapiga ukelele. Tusiige mila za wenzetu huko, mila ambazo ndani yake zina upotevu, zina upotofu. Tushike mila zetu zilizoasisiwa na mababu zetu. Tukifanya hivi tutapata nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vinginevyo hao wao tayari washajijua kesho wanaelekea katika sehemu gani. Sasa angalia na wewe usije ukaingia katika huo mkumbo huo ukawafuata wale. Wale wanajijua kabisa. Hakuna kafiri hata moja ambaye hajui mwisho wake akiondoka katika hii dunia wapi anapofikia. Na ndio maana wanaogopa kufa sana. Katika kupigana jihadi wanaogopa kufa ni makufari. Muislamu akiingia kwenye jihadi anajua mimi nikifa hapa naenda katika pepo moja kwa moja, nisipokufa bado nimeahidiwa pepo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya jihadi inayopigana. Lakini hao kwa sababu wamejua yeye akiondoka katika hii dunia mwisho anaenda kula moto tu kule, ndio maana hawapendi kufa. Sasa wewe kama Muislamu kuwa na msimamo wako, mwambie bwana, hili na hili na hili hapana. Wenzetu waliyafanya haya na haya, wakapata matatizo, wakapata adhabu, na tarehe zao na historia zao bado zipo katika vitabu tunazisoma mpaka leo hii. Tukiwa na msimamo kama Watanzania na desturi zetu za Kitanzania, kama Watanzania na mila zetu za Kitanzania, kama Watanzania na kanuni zetu za Kitanzania, hakuna adui yoyote, hakuna taifa lolote litakalotubabaisha sisi. Watajua sisi msimamo wetu wa taifa letu, hatutopoteza ule utu wetu wa Kitanzania. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukionyesha msimamo huu, basi Mwenyezi Mungu ataweka mkono wake, atatoa msaada, tutaishi salama salimini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru wa Palestina. Mwenyezi Mungu awape nyoyo za subira wa Palestina. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kile ambacho walichokipoteza wa Palestina. Mwenyezi Mungu anajua, ya Rabbi, wewe mwenyewe unafahamu wanachokipigania ni kitu gani. Ni dhulma, wanatetea haki zao, wanatetea ardhi yao, wanautetea Uislamu, wanatetea dini yao. Mwenyezi Mungu una uwezo wa kufanya kila jambo unalotaka kulifanya, basi hebu wafanyie wa Palestina, wape nusura wa Palestina, wape faraja wa Palestina. Na sisi Waislamu tupe ilhamu na nyoyo safi, tuwaombee wenzetu, kwa sababu wale ni wenzetu, ni ndugu zetu katika iman, kwa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.